Katika kila nyuma ya picha kuna story. Wengi wananifahamu kwa njia tofauti. Kuna wanaoniona katili, kuna wanaonihurumia, kuna wanaonipenda, kuna wanaonichukia. Wote huenda wako sahihi. But this is my life. Our life. Behind the gram. Mom and daughter.
Mi napenda sana kufanya photoshoot na kila birthday yangu lazima yani nifanye photoshoot. Ikifika siku yangu ya kuzaliwa ni post picha mpya. Kwa hiyo nilianza maandalizi ya photoshoot, nikaongea na stylist, nikaongea na mpiga picha na makeup artist. Makeup artist watu tumekubaliana asubuhi saa 4 niende. Sema ratiba zikawa zimeingiliana, nikachelewa, nikaenda saa 7. Nilivyoenda saa 7 nimekuja kumaliza kila kitu, makeup na nywele saa 10. Kutoka Mbezi mpaka Masaki ilichukua lisaa na nusu kitu kama hicho, afu kulikuwa kuna foleni. Kwa hiyo nikawa nimefika pale muda umeenda, nimechelewa, nikashindwa kupiga picha maana tayari giza ilikuwa imeingia. Habari.
Ah, huyu ni nani, mkurugenzi wa matatizo ya moyo, kwa hiyo anatoa kama nani, shasoma tu kichwa hapo nishaelewa.
Ndo tunakaribia. Tusamee. Shilingi ngapi?
Ni mkurugenzi wa moyo,
Sawa.
masuala ya afya. Kwa hiyo ile jambo tutadiscuss private au inakuwa. Kwa nini unafanya hivyo?
Idea yangu ya photoshoot mwaka huu nilikuwa kwanza sitaki kupiga picha nyingi. Nilikuwa nataka tu nipige picha tatu, yani mbili, yani hivyo. Za simple, za kawaida, nzuri, kwa sababu miaka yote ya nyuma nilikuwa napiga picha nyingi afu complicated. Kwa hiyo sasa hivi nikaona tayari nimeshakuwa mdada, mambo ya eka eka kidogo yapungue.
Sikiliza. Ile issue tutaiongea private au ile issue tutaiongea private au ndio tunaongea.
Niache
Unajua wewe nimemshauri nini?
Sijui.
Tuchome gari.
Mwenyewe kaniambia, nikamwambia ndio.
Nimemwambia lipo pale huko.
Umeona lipo.
Naweka mafuta 10,000 tunafika mpaka pale tunarekodiwa. Unakaa kuambia. Alafu sasa sikia plan.
Uje unidai.
Plan iko hivi.
Ehe.
Ah, lazima nikudai.
Ah, sasa basi we.
Ha, yaani wewe unataka mimi nichome gari langu kwa ajili yake?
Umeona?
Hiyo vita siiwezi. Kwa nini tusichome ile ya njano? Ile ya nini, ya pinki?
Ya njano hii ishauzwa.
Umeuza?
Ishauza kitambo hadi hela nishasahau.
Mtafute tu ligeresha lile pale ligeresha hata huko sehemu mlichome.
Hapana, yaani lazima lionekane pale linaingia kwa sababu content ni liingie gari pale.
Ah, kumbe ni gari zima mnataka kuchoma.
Gari liingie pale. Yaani issue jua.
Na ndo linaishia lile.
Yaani mwanga kama hamna hapa ni uongo tunaofanya. Huwezi kupata mwanga wa Zuchu ule hapo kama hamna taa, hamna jua. Zuchu alipigwa pale siku kulikuwa kuna jua kali sana pale eh?
Kama alikuwa jua basi itakuwa ilikuwa mida kama saa 11 Wale si wala watakuwa walikuwa na taa.
Kama basi zilipigwa taa za kutosha. Ah.
Kwa sababu jua liko nyuma.
Sasa watu wanategemea jua.
Jamaa tu. Sasa tushafika au?
Dede ni muongee naye mimi. Ndio tunaingia hivi na gari kaka, tunaingia na gari hapa sasa. Ah, Tusamehe, tusamehe.
Eh.
Okay, ndo naingia hapa na gari tena.
Uko wapi? Haya, sawa. Haya.
Ni ile mimoshi.
Huyo asema.
Poa.
Nishafika.
Mwanga huu.
Bado ndo nimefika.
Au kwa sababu mimi naona kama nani kwenye kioo.
Moja kwa moja.
Upo.
Pale tu.
Upo kidogo.
Farasi wameenda kula au?
Halo. Mbona siwaoni? Warehouse. Eh? Maana naangalia hapa siwaoni.
Sadiki, hiyo ni nini? Ni background.
Ah.
Hii background nyeupe ndogo wapi kubwa, angalia hiyo.
Hii ni ndogo hii, si ndio? Shilingi ngapi?
Hiyo si bei zile zile tu 180. Ile itakuwa Benadi 100 na nani hii kubwa.
Bwana, hizi ni ndogo. Hii ndio ile kubwa ile.
Hii ipo kwenye nani yake.
Eh. Naomba mpigie
Kwa serious nimempa tano, nimempa
Nachukua zote nyeupe.
Wai.
tano. Yeye kataka nne, mimi nimempa tano.
Hizi ni nyeupe tupo.
Ina maana nyeupe tu. Kwa
Hello. Nilikuwa nakwambia tumefika.
20,000 20, 1 2 3 4 5.
Eh. Kwa nini tano?
Sasa ukapiga hapo farasi akafanya hivi, tumekota, tunawasha nyingine.
Ah, baby.
Ndio maana kuwa na hizi nyingi.
Ndio. Mambo. Poa.
Sumiti.
Leta na endelea kuvaa chapa.
Naomba mpigie Recho. Shilingi ngapi? Recho nguo ni shilingi ngapi?
Lecho hayupo.
Ndio amesema nakaribia, ni shilingi ngapi?
100 20,000 20.
Hebu ongea naye huyo. Muongeshe kistaarabu.
Ni nani?
Itika kwa farasi.
Halo? Halo? Uwanja wa farasi?
Mwambie si tuko hapa warehouse, yeye yuko wapi?
Sisi tuko warehouse hapa. Wanasema wako njiani, muda umeenda mzee.
Nini? Kuna mtu.
Hebu ongea naye Paula, mimi sijaelewa kwa sababu wewe ndo najua ulikuwa unazungumza naye.
Halo.
Mimi si nikaongea maneno mengine ya ajabu.
Eh, unasema?
Ananiambia mimi sijui wako njiani, wako njiani wapi? Sasa hivi nataka tushuti, muda umeshaenda ndugu yangu.
Si tuko hapo karibia na Element.
Farasi hawapo, lakini mwenyewe hayupo.
Lakeli hayupo, farasi hawapo.
Karibia na Element. Eh, Masaki hapa opposite na Element. Huyu baba ni kisirani. Umeona Beni hapo kashamwambia huyu nani ananijibisha vibaya. Kuna siku tukasia simu. Kisa mwambia hivi nielekeze ni wapi.
Ni bipolar.
Uwe baba, ha. Hapo wenyewe kashanitumisha unajua 200,000 nyingine ya farasi.
Ya kusubirisha.
Na nakwambia nimewaondosha tu mahela ndo anarudi.
Eh?
Ha.
Simu yangu imezima.
Unajua hakuna kitu muhimu kama muda. Huu upande wangu watu waga wanaodharau sana, alafu mwisho wa siku
Hebu mshuti. Mshuti Beni.
mimi sitaki kushutiwa, mimi nakwambia ukweli.
Unaongelea muda, wewe muda wako mimi nimeungua huku.
Mimi muda wangu mnakula sana. Yaani umeona mwisho wa siku hapa picha zikitoka mbaya mtasema mimi nazingua. Umeona? Mtasema mimi ndo nazingua, wakati nyie ndo mnazingua.
Eh, uko wapi?
Hey!
Wow.
Farasi ndo hao. Farasi ndo hawa.
Sema
Inabidi watoe yale mashuka waliowavalisha kwenye viuno. Kule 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 mzee.
Sema nilikuwa very disappointed kwa sababu nilikuwa nimelipia niletewe farasi mweupe. Nikashangaa nimeletewa farasi wa brown na mweusi, which yani nilikuwa sijapanga kabisa. Nilikuwa mimi nataka picha zangu nipige na farasi mweupe.
Yaani hao wamekuja wengine. Farasi ambao tunawataka hawajaja kwa sababu tumeambiwa ni weupe. Na hela Lecho amepewa. Lecho mwenyewe haonekani kwenye shoot. Mimi ndio mwisho wa siku tunailisha, kwa sababu huwezi kufanya hapo na haribu, kwa sababu mahela yote atakuwa ameenda wapi sasa?
Mama hiyo mkono.
Sasa unashutije mwanga? Hamna rafiki yangu, farasi wako hapo. Yaani ndio mwisho wa siku, kwa sababu mwanga lazima uwafikie wale farasi. Hapa ni kugairi tu. Kuna muda tu uwe na standard ya kazi, kwa sababu hizi ndio picha zake na ndo za basi ndio ambazo kiki kili kachukua hela za farasi za nini. Subiri kwanza, hatuwezi kushuti leo Paula, hatuwezi kushuti, hatuwezi kushuti.
Ah, sijui. Shika hivi.
Mwanga, farasi, mwanga, muda umeenda, farasi, afu hii ndio shuti yako kubwa na umetumia gharama nyingi, hatuwezi kushuti.
Au farasi unajua nimelipia tena 400,000 we. Yaani unahisi tunafanyaje?
Ndio maana nakwambiaje, inabidi tu tuongee tu na mwenye farasi tumuombe.
Hawezi kukubali. Unajua pale alipiga simu kwa Edi, farasi wameondoka, ongeza tena 200,000, nikamtumia tena ndo farasi wakarudi. Na hapo tayari nilikuwa nishampa 200,000.
Sasa hatuwezi kulazimisha, angalia muda. Mimi nitapiga, lakini picha zikitokea vyovyote vile.
Sema yule demu anazingua sana.
Sasa wewe imagine yeye ndo muhusika na yeye ndo anatakiwa aonekane kwenye shoot.
Na mimi nimemwambia tena, nimemdanganya kwanza niko kwako, nikamwambia sisi tunakaribia Mikocheni.
Mpaka sasa hivi na nguo hamna.
Aya, farasi mweupe nimempa hiyo 350,000. Achana na yawa toka sijui lini. Tumefika pale kwako unaniambia dereva wa farasi mweupe kapata dharura.
Pigie simu basi.
Naomba ongea naye wewe. Maana mimi sitaki kugombana na binadamu. Tamtukana bure. Kwani Beni kidude umemvaisha hujamvaisha?
Apokee simu. Apokee simu.
Basi ongea na farasi. Sema tatizo ni kisirani, yani mimi hadi namuogopa.
Lete. Lete ni mbaba mtu mzima nimeona.
Wewe ile siku tu sasa kaambia naomba unielekeze kwako tuje sasa hivi Mikocheni hapo.
Ni farasi ametoka. Tatizo na nyie mwende na muda, huyu ana haki yake.
Uwe hapa.
Unajua kuna watu watafuata sheria, nyie mtahisi kama wanawakosea.
Uwe hapa, ongea naye. Ongea naye kistaarabu, mwambie kesho akija tunaomba tuongeze tu yani hela kidogo.
Halo? Mzee, nimeshamuona mtu wa farasi mzee.
Yule kaka yuko wapi?
Samahani, unaongea na kijana, mimi ndo mpiga picha.
Sio kaenda wapi?
Shikamoo kwanza, heshima yako.
Yule alikuwa anapita na yeye anataka.
Halo?
Eh?
Nimeshawaona, naomba tuongee mara moja. Unaongea na kijana ambaye ni mpiga picha, samahani. Nimetanguliza samahani.
Beni. Mimi na yeye.
Baraka.
Nisikilize kwanza, kuna kitu nataka kuzungumza na wewe mara moja. Nasemaje? Sisi kwa huu muda umeshapita, kwa sababu farasi hatuwezi kuwatumia tena.
Yaani mwenye nguo yangu hajafika. Alafu yani yuko mbali. Alafu mwanga wanasema.
Sasa hivi.
Ni kweli, sio sisi. Huyu binti ambaye yeye anapigwa picha ndio uliokuwa unazungumza naye.
Unajua mnakuja mapema, unajua mimi kutoka sasa hivi unajua tunakuja mapema.
Mimi unayezungumza, mimi ni mpiga picha.
Nani sielewi. Vitu viliingiliana.
Mimi ni mpiga picha
Sijui maana muda ule pale ulikuwa unaongea na Mike tuko pale Jackie.
Sasa
Tumetoka pale ikabidi niende kwenye kikao, alafu ndo niende saluni.
ndio. Ndio maana nasemaje? Nilikuwa
So you can shoot like this right now.
naomba tufanye kwa kesho. Nilikuwa naomba hata tufanye mchana, kwa sababu kwa sasa hivi muda umeshaenda.
Hapa kwa nataka tuongee na hao wenye farasi wakubali, maana tukashawalipa tena walikuja afu wakaondoka hivi, mbidi tuongeze tena hela.
Ndio.
Tena tuongee nao ni kama vipi kesho. Sema ndo kesho ndio inabidi iwe mapema sana.
Asubuhi kama saa ngapi?
Mimi kwa najua unakuja kutoka juzi, unajua unakuja. Hadi mbio.
Jana nilikuwa natakiwa kuja ndo nikawa nimeenda kupiga picha na Omari.
Nitashukuru sana basi ukitusaidia kwa kesho, kwa sababu leo
Sasa nikashinda.
Sasa ushoot sasa hivi tena.
haitowezekana, kwa sababu muda umeshaenda na huyu binti.
Maana giza tayari.
Naam.
Kesho mapema ndo nahisi.
Haya, nakupigia simu sasa hivi, nashukuru sana.
Sasa saa ngapi? Saa ngapi?
Nakupigia simu sasa hivi.
Yaani inabidi yani saa 7, saa 8.
Haya.
Beni aliniambia nifike pale saa 4 asubuhi ili tupige picha yani tuwai. Yaani kwanza nilishtuka maana yani saa 4 ndo muda mimi ambao naamka. Kwa hiyo nikaona ni kitu kigumu sana. Muda ambao kuna jua.
Haya, naongea nao sasa hivi. Mambo vipi hapo? Kama kaa.
Ah.
Hatuwezi kushoot leo kwa kweli.
Anasema jua baba.
Anasema kesho kama unaweza saa 4. Yaani Paula, na kuomba na kuomba uende na muda.
Saa 4.
Ah, no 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 no. Yaani lazima tu sasa hatuwezi kushuti, hatuwezi kushuti hapa, hatuwezi kupata chochote.
Aha, sio kweli ndugu yangu.
Yaani hizo gharama ulizotumia itakuwa sawa na bure.
Yaani. Kashe.
Unampiga nani? Omari.
Eh?
Unampiga Omari.
Ah ah. Tatizo mwanga, yaani kungekuwa kuna mwanga.
Lakini si mnaweza shoot. Hamna nini zile nini?
Hamna. Alafu mimi yani nilikuwa nataka yani ya mwanga. Kwa hiyo hapo ni mpaka kesho.
Sawa, kesho. Saa 8.
Mimi nikiamka nakupigia. Wewe unaamka saa ngapi?
Mapema, mimi niko hapa mapema.
Sawa, basi nakupigia.
Sawa.
Tujue. Bye. Kwani nilivyokufuata leo ilikuwaje Edi?
Sasa usichelewe rafiki yangu. Kitakachotokea chochote usikubali wewe tena. Utatafuta sababu nzito.
Yaani kesho nachukua Uber, yani hata simsubiri mama sasa Haki ya Mungu, yani ikiwezekana naweza kulala kwako.
Kesho ili mambo yaende vizuri, maana saa 11
Yaani ndio ingewezekana ungelala kwangu yani. Yaani bora ungelala hata nyumbani.
Mimi naomba Beni achukue nguo yangu tu kwa Rachel, kwa sababu yule dada ananiuzi.
Na hajafika.
Eh, ndio kwanza yuko science. Na mimi ngoja bwana nimemwambia kwanzia si tuko wapi.
Rachel alikuwa hajamaliza.
Tena nimemdanganya nikamwambia tuko Mikocheni sisi tunakaribia.
Akatupo
Kwa hiyo hapo tunaendelea tu kufeli.
Ningekufuruma tu hizi nywele hapa zipendeze. Usile
Kesho saa 11.
Huyu Beni ameenda wapi?
Ili kupata jua la asubuhi saa 11 hapa. Saa 12.
Nataka kufikia saa 12 watu washa.
Yaani saa 11 hapa. Saa 12 Eh.
Asubuhi? Saa 11 asubuhi ndio tuwepo hapa.
Eh. Anacheka.
Sio kwambia, yaani hata hiyo
No, mimi naweza.
Kwa sababu jua la asubuhi lile, yaani jua la ndani kali sana. Dar es Salaam jua kali sana.
Imani na wewe sina hata moja.
Kesho nikinanili unanipa zawadi.
Nakupa zawadi.
Sawa.
Eh. Tupinge. Saa ngapi tunatakiwa hapa? Wewe tumuulize Beni.
Beni kasema first saa 4.
Lakini na wewe kuchelewa na mimi unanipa zawadi.
Sawa.
Beni saa ngapi kesho hapa?
Yaani kesho hapa wewe uwe hapa saa 2.
Saa 2.
Saa 2 asubuhi.
Yaani masaa mawili makeup na nywele.
ufanye makeup saa 10.
Basi nilale kwako.
Ndio hivyo.
Lala kwa Edi.
Saa 2 asubuhi. Sio saa 1.
Yaani fanya mpango ulale kwa Edi, sio kwa Marioo wala kwa Kajala.
Maana huyu akienda akilala kwingine atakuja nyumbani saa 2:30. Wakati shoot hapa atakuwa saa 2.
Yani ikishafikaga swala la photoshoot kwa Paula, yani yeye ni kitu kikubwa kwake, yani anapenda picha kuliko kitu chochote. Nakumbuka aliniambia, mama, this time mimi natimiza miaka 21, sitahangaika na photoshoot, nitapiga tu picha mbili. Basi hii ni birthday yako kwa sababu unatimiza miaka 40, yani tutahangaika na picha kwa sababu tumepishana wiki tu. Lakini mimi baadaye kanichenjia. Yani anaanza kuhangaika na picha utafikiri. Nikamwambia si ulisema utapiga picha mbili tu. Then hivyo ufikirie kwamba anapopenda picha mpaka akasema kwamba nitalala kwa makeup artist ili niweze kuwahi kuamka nifanyie makeup niwahi photoshoot. Ndio ujue jinsi gani mtu anapenda picha.
Yule naomba yani farasi wangu mweupe yani aje kesho. Yani asipokuja nipe tu 300,000 yangu na nusu. Kwa hiyo mimi na timu yangu tukawa tumekubaliana siku hiyo niwahi kwa makeup artist ili asubuhi niweze kuamka mapema ili tupige picha mapema, kila kitu kiende yani kama tulivyopanga.
Rakeli, uwe wewe sasa photographer unapiga saa ngapi picha? Wewe ni photographer sasa, unapiga saa ngapi?
Kakata.
Akija hapa tunamchachake. Ndio basi naondoka.
Farasi wanaondoka hapo mnakuwa hamna maneno, hakuna maneno mengi.
Shaharibika shoti. Napanda kwenye gari.
Tumeplan shoot to shoot saa 9. Yeye atanipitia saa 8 nyumbani tuje tushoot. Matokeo yake yeye amekuja saa 11. Na hapa tunafika imeshakuwa jioni, ni giza. Na hii ndio shoot ambayo yeye anategemea iwe kali kwenye birthday yake. Imagine giza sasa hivi unashoot nini? Mtu wa nguo mwenyewe hajaleta. Farasi tulikuwa nataka mweupe, wamekuja farasi wa brown. Unaambiwa ni rangi za maziwa. Yaani mtu mnapanga plan A ila wanataka kukamilisha plan B, kitu ambacho sisi hatukipanga kabisa. Mimi kiukweli nimeahirisha, inabidi tufanye kesho. Na mtu mwenyewe wa farasi tunampigia simu, yani ni ana hasira hatari. Tumelipa mara mbili farasi kwa sababu tulitaka tushuti saa 8, kwa tumelipa tushuti saa 11 na hiyo saa 11 ndio giza limeshaingia. Maana sasa hivi naongea na wewe ndio mtu wa gauni ndio huyo amefika sasa hivi na bajaji. Hatuwezi kuendelea kufanya shoot kwa mpaka kesho.
Sikia. Usiongee. Nakujua.
Usiongee.
Saa 10 sasa.
Yaani una bahati umechelewa zaidi kwa sababu hatuwezi kuongea zaidi ya hapo.
Wakati mimi saa 9 niko tayari, muulize nilikuwa namsumbua.
Sure.
Nimekaa pale na kupitiwa.
Sikiliza, fanya hivi.
Tuvae tufanyeje?
Hatuwezi kushuti watu wa farasi wameondoka.
Farasi unajua kwa
Ndio hivyo wewe mzee wako kabisa tangia saa 9 yuko hapa.
Sikiliza.
Kwanza sasa alitumia hela tena. Hiyo nguo inapika kesho.
Fanya hivi Kajala, eti Kajala nani? Wewe, hii nguo itesti kwanza.
Kwa nini Kajala?
Nguo gani?
Ashaitesti.
Imemkaa vizuri.
Ni shati eh.
Kila kitu kiko sawa. Mimi nipe hii gauni nilale nayo mimi. Kesho asubuhi tunashuti.
Hapana. Hapana, siwezi.
Hapana, tutakupigia simu sana Lakeli, no.
Hawezi ukamvalisha, lazima mimi nimvalishe. Nguo sio ya kwako.
Nakaa nayo mimi, utakuja nayo wewe.
Hapana, nakuja nayo mimi ni ya kwangu.
Hebu wewe ongea na Lakeli. Unajua kesho ni saa ngapi tunashoot?
Nguo hii sio kwamba wewe utamvalisha tu mvupi, lazima ni seti vitu kwa hiyo aweza kaniseti.
Of course una seti, nasemaje?
Kwa hiyo acha nakaa nayo mimi nikiwa nakuja na nguo sasa atavaa hivi wenyewe.
Kesho saa 2 tuko hapa tunatakiwa tushoot.
Sasa.
Behind every picture that you see, this is the struggle.
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family?
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my shoes, what would you choose?